Ebana, unajua baada tu ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa kuachana, ilikuwa ni mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu mwaka huu hapa. Baada tu ya kuachana rasmi kabisa, tukaona kwamba Haji Manara amempata mwanamke mwingine, mwanamke mzuri, na alimposti sana, Watanzania wakamsifia na wakasema katika kitu ambacho Haji Manara anapatia ni kuchagua mwanamke mzuri na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo Haji Manara huwa anasifiwa sana. Sasa baada ya hapo Haji Manara akaendelea na huyu mwanamke, lakini pia upande wa pili Zaiylissa ikaonekana ni wazi kabisa naye pia ame move on, amepata mwanaume ambaye anamjali, anampenda na vitu kama hivyo. Sasa wakawa kama wanakomeshana, Haji Manara pamoja na Zaiylissa ni kama wakawa wanakomoana na mambo kama hayo. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimemtokea Haji Manara na sasa hivi tupo mwezi wa 4 kama sio mwezi wa 3 tangu Haji Manara aachane na Zaiylissa. Kiukweli hali ya Haji Manara ilionekana iko vizuri tu na of course akaonekana na enjoy, wala hamuwazi kabisa wala kumkumbuka Zaiylissa. Kumbe kuna shida ambayo Haji Manara anapitia, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri jana tumegundua shida hii hapa ambayo Haji Manara kwa sasa hivi anayo. Watu wengi wanasema jamani, Haji Manara kwa umri wako sasa hivi, of course sasa hivi Haji Manara atakuwa na miaka 45 kupanda juu, yani kwenye miaka 45 hadi 55, kati ya huo umri ndo umri wa Haji Manara. Hasa bana, watu wengi wameguswa na maisha ambayo sasa hivi huyu mzee anaishi. Watu wengi wanasema kwa umri huu Haji Manara itabidi atafute mwanamke wa kuishi naye, kwa sababu inaonekana kabisa anapata shida. Kuanzia chakula na jinsi ambavyo anaishi, Haji Manara inaonekana kabisa kwamba anapata shida. Inasemekana kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye anampikia pale nyumbani kwake, hivyo akitaka kula itabidi anunue chakula. Lakini pia jana hapa ameshare na sisi, alienda huko matembezini akanunua miogo na miogo hiyo ikawa mibaya, basi moja kwa moja akaiposti Instagram akawa analalamika na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wakasema ukitaka uachane na hizi lawama basi moja kwa moja itabidi ujitahidi sana, utafute mwanamke ambaye atakupenda, ataanza kukujali, ataanza kukupikia na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo Haji Manara anashauriwa sana kwa sasa hivi kwamba njia pekee ya yeye kuwa na furaha sasa hivi ni kutafuta mwanamke ambaye atampenda na kumjali. Hilo ndio jambo ambalo limemkuta Haji Manara, na nikasema anyway itabidi nikuletee jambo hili tujadiliane vizuri. Unahisi Haji Manara sasa hivi ni bora akae single au atafute mwanamke ambaye atampenda na kumjali? Bana, sina maneno mengi sana. Mimi naitwa Hansi, uwe na siku njema.